Mwaka 2022 umekuwa ni mwaka mzuri sana kwa Diamond. Nguli huyo wa Bongo Flava Mr Naseeb aliweza kutangaza kwamba anaachia EP yake mwaka huu, na tuliona kile ambacho alikifanya, aliweza kuachia EP yake, na tunafahamu kwamba ni mara ya kwanza kabisa kwa nguli huyo wa Bongo Flava kuweza kuachia EP, kwa sababu hakuwahi kuachia hapo kabla. EP yake aliipa jina la Four First of All, ambao kwa sasa inazidi kufanya vizuri sana kwenye baadhi ya digital platform tofauti tofauti. Lakini pia EP hiyo ina nyimbo 10, nyimbo zote zimekuwa ni hit, na nyimbo ambayo inaongoza kwa sasa kwa viewers wengi katika baadhi ya digital platform, sasa kwenye upande wa YouTube ni ngoma ambayo inaitwa Mtasubiri, ambayo Diamond aliweza kumshirikisha mrembo Zuchu. Na leo ni siku ya kutazama video zote za nyimbo 10 ambazo Diamond aliziachia siku kadhaa zilizopita kwenye hiyo EP yake. Kwa hivyo leo Mlimani City kuna tukio kubwa sana la kuweza kuangalia nyimbo zote ambazo mzee mzima Diamond aliweza kuziachia nyimbo 10. Sasa hatufahamu kwamba ni zote ambazo ataziachia siku ya leo na ni zote ambazo zitatazamwa Mlimani City au vipi, lakini maandalizi yamekuwa ni mazuri sana kama jinsi ambavyo unavyoona kumenoga sana Mlimani City siku ya leo. Mzee mzima Diamond ana jambo lake kubwa sana ambalo analifanya siku ya leo. Mashabiki walio wengi wanatamani kuona video ya Zuchu pamoja na mzee mzima Diamond ambayo inaitwa Mtasubiri. Kila mmoja amekuwa akisubiria kwa mkubwa zaidi kuona ni kitu gani ambacho amekifanya mzee mzima Diamond pamoja na mrembo Zuchu. Kwa hivyo kaa na mimi mwanzo mpaka mwisho ili uweze kupata habari na matukio mbalimbali ambayo yatazidi kutokea pale Mlimani City. Nitakuletea matukio yote hapa Zedee Media na utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuyapata matukio hayo. Cha kufanya tu ni kuweza kusubscribe channel hii, lakini pia usisahau kushare kwa wengine, lakini pia maoni yako ni muhimu sana hapo chini kwenye uwanja wa comment section. Siku ya leo bwana, kuna jambo kubwa sana ambalo mzee mzima Diamond anaenda kulifanya. Kiukweli kwa mwaka 2022 Diamond amefanya makubwa sana, hasa kuweza kuachia EP yenye nyimbo 10 na zote kuwa hit, lakini pia ni kwa mara ya kwanza kabisa kuweza kuachia EP, na EP hii imekuwa na maajabu mengi kwa sababu toka imeachiwa wamefanya party nyingi sana, lakini pia mpaka sasa bado wanazidi kufanya mambo makubwa sana kuhusiana na EP ambayo ilipewa jina la Four First of All. Cha kufanya tu ni kuweza kuwa karibu na mimi ili kuweza kupata matukio yote ambayo kwa sasa yanazidi kuendelea kutrendi na kuzidi kuonekana pale Mlimani City.